Ladies and gentlemen, ballers and divas, popote pale ulipo Tanzania, karibu katika uchambuzi pamoja na taarifa za kina ndani ya Data Kubwa Online, sehemu pekee ambapo kabisa unajipatia zile exclusive news mbalimbali ambazo huwa zina happen mitandaoni. Hili ndio chimbo pekee Tanzania nambari moja kabisa kwa ajili ya zile taarifa mbalimbali ambazo huwa zinajiri mitandaoni. Kwa hiyo nikuombe kama hujabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza, utakometisha tena umetisha kinoma noma. Of course leo ni siku ya Jumapili tulivu kabisa ya tarehe ya 13 mwezi ni wa 6 2021, tumefikia nusu ya mwaka huu 2021. Of course leo ni siku special kabisa kwa wale wa Kristo wenzangu, na hii siku hii tumeitumia vizuri kwa ajili ya kwenda kanisani, kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki, lakini pia atulinde, atupatie michongo ya dunia ambayo ipo na sisi tuweze kunufaika, au sio bana? Lakini pia kama umetembelea kwenye Instagram kwa siku hii ya leo, utakuwa umepitia kwenye ukurasa wa Irene Uwoya, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya masuala mazima ya maigizo hapa nchini Tanzania. Of course ameweza kushare siku hii na kuandika kwamba hii siku sitoisahau milele, ni siku yangu ya furaha, haijawahi tokea. God is good, asante Mungu. Mwana bana alishare video ikiwa inamuonyesha mwanae Krish. Unaona bana, Krish akiwa anapata komunio. Kwa wale Wakatoliki, na hisi mtakuwa mnanielewa vizuri kabisa nikisema komunio, lakini pia kwa wale wenzangu ambao ni wa Lutheran, siku hii basi huwa tunaiita kipaimara, amepata kipaimara. Umeona bana, So ni moja kati ya siku ambayo ni nzuri kiukweli. Krish ameweza kupata komunio, ni moja kati ya jambo ambalo kiukweli ni nzuri kwa wale ndugu zangu wa Kristo. Sasa siku hii Irene Uwoya ameweza kushare pia, ameweza kushare video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba siku hii sitoisahau milele, ni siku yangu ya furaha, haijawahi tokea. God is good, asante Mungu. Mwana bana ameweza kuposti picha hiyo ya mwanae, video hiyo ya mwanae akiwa anaonyesha akiwa anapatiwa komunio na kuweza kuandika maneno hayo ambayo ni ya busara, lakini pia maneno ambayo yana hekima. Umeona bana, ameandika kwamba hii siku sitoisahau milele, ni siku yangu ya furaha, haijawahi tokea. God is good, asante Mungu. Lakini pia nimepitia baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kuzidondosha pale. Nimeona comment ya Superstar Maua Sama, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia East Africa. Umeona bana, alikuja kaandika kwamba congratulations love, akeke moja love pale. Irene Uwoya alirudi pale na kumwandikia kwamba thanks baby. Lakini pia nimeona comment ya Aunty Ezekiel, mwigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania, naye pia ameandika kwamba oh, hongera sana my love, akeke moja love. Irene Uwoya akaja akaandika thanks sweetheart. Umeona bana, Wema Sepetu, umeona bana, naye alikuja akeke emoji za love pale. Lakini pia Irene Uwoya akaja akareply. Jokate Mwegelo DC Kisarawe alikuja akaandika kwamba hongera sana Irene, akaweka akamtagi pale, akaweka lakini emoji ya love. Lakini pia Gigy Money alikuja akaandika kwamba Krish wangu. Umeona bana, nimeona baadhi ya watu wengi, lakini pia nimeona comment ya Faisali aliandika kwamba congratulations, akaweka emoji za pipi pale, lakini pia akamtagi Krish pamoja na Irene Uwoya. Lakini pia Irene alikuja akashukuru na kuandika kwamba thanks baby. Petit Mani Okuache aliandika kwamba hongera sana mama. Irene Uwoya alikuja akaandika kwamba asante sana. Hao ni baadhi ya masuperstar ambao wameweza kumpongeza Irene Uwoya kwa kitu ambacho kimekuwa ni kizuri by the way. Umeona bana, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki nao pia nao walikuja wakampongeza. Umeona bana, baadhi ya mashabiki walikuja pia wakampongeza Krish kwa kuweza kupata komunio ama kipaimara. Kwa wale ndugu zangu ambao ni Lutheran, wao wanapataga kipaimara, lakini kwa wale ambao ni Wakatoliki basi wao wanapata komunio. Umeona bana, So hiyo ni moja kati ya story ambayo imetrendi sana kupitia Instagram, ambapo Irene Uwoya ameweza kutujuza. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengi ambao wameweza kualikwa kuweza kusherehekea siku hii ambayo ni special kwa Krish pamoja na Irene Uwoya. Anaweza kusherehekea mwanaye, anaweza kusherehekea komunio, amepata kipaimara. Ni moja kati ya jambo ambalo ni zuri kwa wale wenzangu ambao ni Wakristo.
By the way. Kwa hiyo una kipi ambacho utaniambia? Dondosha comment yako kupitia sehemu ya comment, I mean comment section. Lakini pia kama hujabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Dizon TZ, ni follow Instagram napatikana hivyo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma.